Usiku nimeliangalia angalia vizuri sana, nimeliona kweli shida ipo. Unajua kwenye haya mambo ya kiutabibu hatupendi sana kuna nini kutaja moja kwa moja kwamba fulani hapa kuna dawa ambayo mimi nitakupa, sawa? Dawa ambayo nitafanyaje? Nitakupa hiyo dawa, utaiweka kwenye nini? Kwenye ulimi, sawa? Dawa
Yes. Mimi nimekuja kwako hapa. Mimi na kaka yako Jose ni marafiki wa muda mrefu sana. Lakini Jose mimi nilimkosea. Kuna kijana alitaka pikipiki ya kipande kutoka kwa Jose. Nilimdhamini. Akampa, akawa analifanyia kazi. Walikuwa wanaenda
weka kwenye ulimi. Unapotoka hapa, utapokutana na yule mtu wa kwanza tutakutana, utaona dalili zake. Atakuwa na hofu na wewe, atakuwa kama anatetemeka tetemeka. Wewe mwenyewe utajua kwamba huyu mtu hahusika na nini, na upotevu wa nani, wa ndugu yangu. Sasa pale wewe utajua kwamba uje kwangu tulimalize, tutalimaliza kivipi, ama wewe utajua namna ya kumalizana naye yeye, wewe utajua. Kwa hiyo mimi
vizuri. Mwisho wa siku yule kijana akaanza kusumbua. Alipoanza kusumbua akaja kuniambia, mimi nikamfuata yule kijana. Kijana akasema kuwa nitajirekebisha. Mwisho wa siku yule kijana akapotea mazima. Hivi leo naongea na wewe ana wiki ya 3 haonekani. Taarifa hizi zikafika kwa babangu mdogo ambaye naishi naye mimi nyumbani. Kanikaripia sana. Sasa naomba msaada kutoka kwako. Twende kwa kaka yako Jose ili nikamwombe msamaha. Yaishe, mimi na yeye tumtafute huyo kijana. Ndo hayo tu kutoka kwangu.
Ni sawa. Mimi kaka Jose ndugu yangu wa damu. Lakini mimi na kaka Jose hatuiji. Kwa sababu kuna mambo alitokea, kuna jambo alinifanyia.
nitakupa dawa hapa, utampata mbaya wako.
Basi mganga Magomba, mimi nitashukuru sana kwa msaada utakaonipatia na nitafata maelekezo utakayonipa.
Yaani ile hofu itoe hofu, wewe huna hofu kabisa kwamba hili swala limefanyaje, limeisha, sawa?
Ni sawa.
Kaka vipi?
Ah, karibu.
Sema.
Safi, ndio mdogo wangu. Salama, habari ya mimi?
Naona ujenzi unaendelea.
Aisee, mafundi wanazidi kufurahisha hapa kwa kweli.
Sasa kaka, mimi nikuja hapa na lengo moja. Shida yangu ni hela. Unazima hela kama 200,000 tu. Na siku 3 4 nitakurudishia.
Ila kwa sasa hivi kidogo hali yangu si nzuri, lakini nitakutumia katika simu yako jioni. Unaonaje?
Sawa kama mwenyewe nimeona kwa sababu kuna mchakato unaofuatilia ndani ya hizo siku 4 ni uhakika.
Ila naomba kitu kimoja, pesa yangu ije kwa muda mwafaka.
Ndio maana nimekwambia ndani ya siku 3 4 kwa ni uhakika.
Sawa, nadhani unanielewa wewe mdogo wangu tena.
Okay, sasa kaka, ngoja mimi nikuache.
Sawa.
Haya. Ah kaka.
Ndio.
Vipi hapo?
Sawa.
Bye.
Sitaki salamu yako.
Nini tena kaka?
Kwa hiyo umesahau kile ulichokifanya.
Ah, kaka ni kweli.
Hebu kaa
Hodi. Hodi.
Ah, jamani nani tena huyo?
Mwenyekiti.
Mbe mwenyekiti bwana.
Leo.
Karibu bwana mwenyekiti.
Asante sana. Habari.
chini kwanza.
Kaka mwache.
Sasa sikiliza mdogo wangu, tulikubaliana siku 4, sasa hivi yapita wiki
Ah, safi tu ndugu.
Habari za hapo?
Ah, hapa salama tusijui kutoka hapo.
Bwana, nilikotoka ni kwema, ila kuna shida kidogo. Kuna taarifa ambazo nimezipata, nikanajiuliza huyu kijana wangu mbona hajanifikishia hizi.
Na siku 2. Je, unachokifanya ni sahihi?
Ila kaka, mimi nikuombe, nafikiri wiki hili huo mzigo nitakupatia. Kwa sababu sikutegemea kwamba mambo yangeenda vibaya, lakini mambo yameenda vibaya kidogo. Nafikiri ndani ya siku wiki hili mzigo nitakuletea. Nakuomba kanivumilie, ndani ya wiki hili mzigo mimi nitakuletea.
Sitaki kusikia hizo habari unazosema, na yeye sitaki kusikia. Mimi nakuja kufokea na mafundi.
Kaka, mimi nikuombe, nafikiri wiki hii mzigo ni uhakika, najua nimevuka siku nilizoahidiana, lakini kaka nafikiri wiki hii ni uhakika.
Huu mguu kama hamna hela, ninavyoondoka hapo usinipigie simu. Maana nimeona wewe sasa ni tapeli. Na nyumbani kwangu sikanyage. Yaani sitaki simu yako wala nyumbani kwangu sikanyage. Maana nimeshakuona wewe sasa hivi unavyoanza ni tapeli. Na utapeli wenyewe unatafuta kwa kutapeli, unatapeli mimi ndugu yako. Huku na kukwenda huku. Si kuzuri. Kwa sababu kumbuka mwanzo kuna pesa ulichukua, unaikumbuka?
Tena kubwa kabisa.
Tulikubaliana na hukuirudisha, irudisha ile pesa mpaka leo. Leo umechukua pesa nyingine. Tumekubaliana ndani ya siku
Taarifa inakuwaje?
Taarifa mwenyekiti, mbona mimi sina taarifa yoyote, na ningekuwa na taarifa lazima ningekufikishia.
Kuna kijana mmoja amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Hiyo taarifa ndo naisikia kwako mwenyekiti.
Ila sasa nimefanya upelelezi wangu na wewe nakuomba
4, sasa hivi wiki na siku mbili. Alafu nakuja leo unaniambia wiki tena. Kwa hiyo umeona mimi ni mjinga, si ndio?
Kaka, hapana, lakini mimi nafikiri mambo yenyewe ni vibaya. Tegemea kama ndio vibaya. Tegemea ndani siku ngapi zile nilikuwa nategemea kwamba ukiingia na pesa yako, lakini mpaka sasa hivi kwamba wiki hii
Yaani
kama kijana fanya upelelezi wako kisha uje unipe majibu yalikuwa kamili.
Basi mwenyekiti, hilo nikuondolee shaka. Hapa cha kufanya sasa, natakiwa niwatafute vijana wenzangu. Tuwatafute magambo ili tuweze kumtafuta. Nikipata taarifa yoyote nitakufikishia taarifa mapema ili uweze kujua tunafanyaje.
Jitahidi fanya upelelezi wako, kesho jioni uje nyumbani unipe jibu.
Basi mwenyekiti, kwa hilo nikuondoe shaka. Mimi nitafanya hivyo. Na taarifa yoyote nitakayoipata nitakuletea.
kiwepesi wepesi tu. Kiwepesi wepesi tu eti bwana wiki wiki. Wewe unafikiri hivi kichwa kinafanya kazi kweli? Sikiliza dogo. Wewe unakuona sasa hivi umeshaanza utapeli. Sitaki nipigie simu.
katika jambo alilonifanyia kaka Jose, kiukweli mimi na kaka Jose hazivi. Kwa hilo jambo kusaidia mimi halitowezekana. Halitowezekana. Kwa sababu kama mwenyewe mimi ninavyomjua yule, kiukweli kama ningeweza kusaidia, lakini kaka Jose mimi naye hazivi kabisa. Kwa kupatana mimi naye tupatane.
Sina budi kwa sababu maji nimeshayavulia nguo. Mimi nitaangalia nitapambana nalo vipi hili swala, lakini ndo hivyo nilivyokuambia.
Mimi nashukuru. Mimi naenda.
Haya, karibu.
Salimia na shemeji.
Hamna shida, nakutakia jioni njema. Haya.
Ndugu yangu, Kama kawa.
Kama kawa. Harakati vipi?
Na harakati ngumu.
Kawaida. Kwa sababu maisha sasa magumu. Juu chini, chini juu. Kwa hatuna budi kupambana na hali zetu. Unajua nini? Mimi nimekuja kukupa pole. Kwa sababu kuna taarifa nimesikia kwamba umepata ajali.
Ehe. Vipi? Na kuuliza kwa nini? Asubuhi asubuhi nyumbani kwa watu. Sasa sikiliza. Huu ni mwanzo tu.
Pole sana.
Ni kweli ndugu yangu, nilipata ajali, nikaenda kulazwa, mpaka sasa yapata miezi 6. Lakini kuna kitu kimoja kinaniumiza kichwa kuhusiana na swala la pikipiki ya Bwana Jose. Mpaka jana usiku katoka kunitumia message, sijui nitamjibu nini.
Mimi nilikuwa nimefikiria kwamba uende kwa Bwana Jose umwelekeze kweli mwanzo mwisho, na ikiwezekana umpe pikipiki lake, sababu hapa kijijini kuna skendo ambazo zina trend sana kuhusiana na Bwana Jose kwamba si mtu.
Maana unajifanya mmea sugu sana kwenye mji. Endelea. Endelea. Toka.
Hata mimi na watu skendo za Bwana Jose hazipo vizuri.
Fanya hivyo.
Mimi nitajitahidi nifanye hivyo, nimpelekee pikipiki yake.
Nenda.
Mzuri. Kwa mimi nilikuwa nimeonelea fanya hivyo kwa usalama wako.
Kwa hicho unachokiongea.
Bwana Jose, kwanza habari ya sasa hivi?
Salama.
Tumekutafuta sana. Tumefika kule kwa nyumba yako ile ndogo kule, tumeulizia, tumeambiwa haupo.
Vijana,
Asante mwenyekiti.
bali utokako
Ah, salama tu. Sijui hapa.
hapo bwana kwema.
Pole na majukumu ya serikali.
Ah bwana, majukumu ya serikali inaendelea vizuri.
Tumekutana pale na Mama Amina, ndo katuelekeza kwamba upo. Bwana, mimi nimekuja kutokana na ile swala ambalo tuliongea siku ile tulikutana mimi na wewe. Tumekutana na mwanangu, tumekuja hapa kuhusu swala la huyu kijana wangu. Ni kweli kuhusu Mwalu, tumemtafuta sana Mwalu na hatujui Mwalu yuko wapi, na ndio maana tumekuja kwako Bwana Jose. Mimi kama baba huyu mtoto ninakuomba sana, kwa sababu
Nimekuita hapa bwana, kuna jambo moja nataka tuongee. Kuna siku kakake Mwalu alikuja hapa nyumbani kudai kwamba Mwalu amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Mwenyekiti wangu nikaamua nikuite wewe. Sasa nishaongea hata na mwenyekiti wa vijana nikamuelekeza hili jambo. Sasa
tumefanya kila juhudi ya kumtafuta Bwana Mwalu tumeshindikana. Kuja kwako, naomba tusamehe.
Mimi kama mimi sina baya, unanielewa? Ila ubaya tu unaokuja pale ninapokuja kuona mali zangu zinataka kusambaa au zikapotea, uzembe kwangu inakuwa ni sumu sana. Yaani hata hivyo
ratiba zake sizielewi. Sasa nataka nikuulize wewe mwenzangu, labda huko unakotembea tembea hujapata fununu zozote? Maana nyinyi vijana bwana.
Naweza kusema kwamba hizi taarifa bwana, kwamba bwana Jose anahusika 100% katika upotevu wa bwana Mwalu. Unaona? Kwa sababu kuna kazi
sijui nisemeje, ila natoa msamaha kwa ajili ya wewe. Nitamsamehe huyu kwa sababu ya wewe na kwa sababu ya wewe, nyinyi nawafahamu na nielewa vizuri, ila tu msamaha huu na
nilifanya kwa bwana Jose. Unaona? Ile kazi bwana nilifanya vizuri, unaona? Na nikamaliza vizuri. Katika kunipa ile pesa, unaona? Pesa ile ilinipotea katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo hata mwenyewe inaingia akilini.
niwaone kitu kimoja, nisije nikasikia maneno mtaani kote kuhusu habari ya Mwarubani. Ndio hapo tutakuja kulaumiana hapo. Mimi nadhani mnanielewa.
Sasa nitafanya jambo moja. Nitaongea na katibu wangu ili kusudi niitishe mkutano, nijue nini sababu haya yote yanayotokea, nijue chanzo ni nini,
Sisi tunakutegemea wewe, kwa sababu katika kijiji hiki chote wewe ndio mwenye mamlaka. Kwa hiyo tunakutazama wewe.
nikuondoe hofu.
Kwa msamaha wako.
Sawa, ila
Mwanangu, haya mambo umetaka wewe. Kumbuka huyu Bwana Jose amesamehe kutokana na heshima yangu mimi kuheshimiana na wewe mwenyewe.
Nimeelewa.
Mimi nikushukuru sana Bwana Jose kwa kutuelewa. Sina cha kusema au sina cha kuongeza zaidi ya hapo.
Karibu waga natumia msemo moja kwamba tunatumia ilani ya CCM. Tukiharibu sisi wenyekiti wa vitongoji, tumeshamharibia hata Mama Samia. Mama Samia anafanya mambo makubwa katika nchi hii, anatutegemea sisi.
Kweli.
Sisi ndo tuna watu. Tuna watu. Sasa tukiharibu sisi, nimemharibia mama yetu Mama Samia.
kumbe wameenda kwa mganga.
Kujaribu kugusa tu himo.
Huyu mganga namfahamu. Sasa walichokuwa wanakitafuta wamekipata, kumbe wameanza kunichokonyoa. Sasa huku walipogusa ndio kwenyewe ambapo nilikuwa nakutaka, na nadhani mali zangu zitaongezeka. Kumbe niko peke yangu. Hivi unajua mimi ni mjinga kabisa. Waone kwanza.